Kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Naam, siku nyingine njema tena, natumaini siku njema kwako pia. Karibu tena kwenye special yetu, channel yetu Special 4u TV, channel ambayo inakupa uhondo wote na habari zote jamani. Kuna swala ambalo limekuwa likitrend ambapo Zari Hassan the Boss Lady alikuwa akisema kwamba Tanasha alikuwa akitumia akaunti yake kutangaza habari eti mtu ambaye anaweza tangaza naye hawezi atangaza naye. Kumbe Tanasha ameweza kulijibu ile swali na kusema kwamba kumbe hakukuwa yeye jamani, hakukuwa yeye ambaye alikuwa anafanya hivyo. Maanake aliweza kusema kwamba kwenye comment eti kuna mtu ambaye haki akaunti yake miaka tuseme kama miwili ambayo iliyopita, kuna jamaa mmoja kutoka upande wa Tanzania ambaye alihaki ile akaunti yake na akaweza kuanza kukomenti ama kufanya biashara yake pale na akapost kwenye page zake za Zari Hassan the Boss Lady. Sasa ameweza kulikana hilo kwa aina ya kicheko, ni kama yani anajaribu kushangazwa pia, yeye alikuwa anajaribu kushangazwa, akajaribu kumwambia Zari kwamba sio yeye alikuwa anafanya hivyo. Na pia kumbuka hao wote kama hawana makosa, maana Zari the Boss Lady yeye kupata zile komenti, yeye aliona kama ni huyu Tanasha ambaye alikuwa anamtumia, na pia Tanasha yeye kupata kwamba tayari akaunti yake kumbe ilikuwa ishahakiwa pale kwenye. Na Tanasha pia aliweza kusema kwamba wale ambao walikuwa wanamfollow kutoka day one walikuwa wanatambua ile kwamba ile ni akaunti yake ambaye alikuwa amehakiwa, na kitu ambacho kimemfurahisha sana mwanadada kwamba yeye akipata jambo ambalo lamuhusu huwa achelewi sana kucomment. Maana hili tu Zari Hassan the Boss Lady aliweza kusema kwenye interview ambayo alifanya na IT kwenye interview ya 4 juzi. Kumbuka tumekuwa na Millard A ambao walikuwa wamesafiri kule upande wa Pretoria kumhoji hoji Zari the Boss Lady, ni hivyo ndio alivyosema, lakini ameweza kujibu yale mashtaka mashtumu Tanasha Donna bila kuchelewa, na ameweza kusema sio kweli jamani, sio kweli hivyo walivyokuwa wakisema ama mambo walivyokuwa wakiendelea kwenye zile pages za Instagram. Kumbuka jamani kutufollow ama kutupata zaidi jamani, follow us on Special 4u TV pale Instagram pia tupo. Kumbuka YouTube pia tupo jamani, unaweza tufollow, subscribe kwenye channel yetu jamani, uwe updated na kila kitu ambacho tukiposti, na kutakia wakati mwema. Jina langu ni Prince Rulo, mtangazaji wenu wa shukran sana, shukran sana, shukran za dhati jamani. Tunataka pia tuone mtazamo wako ama waonaje jamani hili ambalo limetokea Tanasha, Zari Hassan the Boss Lady kusema kwamba Tanasha alikuwa mtangazaji kitambo, yani alikuwa anatumia akaunti yake kwa advertise hivyo. Wasema jamaa, mtazamo wako huko vipi? Drop kwenye comment yetu kwenye channel yetu ya Special 4 TV jamani, tuzidi kukagua kagua tu. Shukrani.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.